Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, ni usiye na mwisho. Kaa nami ni usiku tena. Wengine wamepita usiku muda mrefu sana, wanasema Mungu, usiku utaisha lini? Usiniache gizani. Leo ni siku ya tatu, ni mwisho wa kaburi. Kaburi la Yesu lilikuwa siku tatu tu, halikuweza kumcontain Yesu zaidi ya siku tatu, na leo ni siku ya tatu, the evening sacrifice. Shekete pakata yekaminta makata pakate, msaada wako haukomi, usiye na mwisho. Kaa nami Bwana, tembea nami uwe wangu dawamu. Kaa nami Bwana, tembea nami. My God, uwe wangu dawamu, nikiwa nawe sitaaibika, uwe wangu dawamu. Maika, nikiwa umaleli ketuka yaninenukapahaya ushelia mahante ineneko. Uwe na Tanzania yangu we Yesu, uwe na Tanzania. Nikiwa nawe sitaaibika. Ayakele ukesite yentile saliende, uhambe nami, uhambe nami, uhambe nami, uhambe nami. For my land, uhambe nami. From East African Gate, uhambe nami. Sharanda indeke repatu shale ika lesu. Usiku wako umesonga sana, usiku wako umeendelea sana, lakini Bwana akianza kuachilia nyimbo kama hizi, ujue asubuhi imekuja. Come on, come on, come on, come on, come on. Sojo, sojo, prophesy, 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 prophesy. This is generation 4, the generation of those who fear God, the generation of those who fear God. Nikiwa nawe sitaaibika, uwe Ikanami, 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 damu. Ikanami, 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 damu. Nikiwa na sita uwewa. Afute machozi umelia sirini.
Afute machozi umelia siri. Nikiwana wesi. This is grand finale. This is the third day. Kila kaburi ambalo bado lilishikilia hatima yako, kila kaburi ambalo lilishikilia hatima yako, wengine vilizikwa vitu, ikazikwa destiny, ikazikwa career yako, ikazikwa ndoa yako, na vikafanyika physically. Walikuchukua wewe na mume wako wakaenda kukuzika hata kabla hujaolewa, ili kufisha ndoa. Ninaona binti mmoja ambaye wamemchukua picha yake wakaifunga kwenye mti kwamba ushindwe kusonga mbele kwenye maisha yako. Rapile kitalela, kama siku ya tatu kaburi la Bwana wetu Yesu Kristo lilifunguliwa, inalipasua hilo kaburi. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo iliyomfufua Yesu, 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 Yesu. Ndio mpaka kula nyuma, ndio mpaka kula nyuma, mpaka huko nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wasaidieni watu, wasaidieni kwa jina karapate. Nguvu ya ufufuo kwenye ndoa yako, saidia huyo binti hapo. Nguvu ya ufufuo kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vilivyozikwa, vilivyozikwa, amekubali kukaa nawe. Vilivyozikwa vinafunguliwa, amekubali kukaa nawe. Katekepeke. Can you help that lady? Shalamina mieke lekusepe leta pakata. Mimi sijui nini kilizikwa, lakini sikia neno la Bwana. Yamkini walikuzika, lakini hawakujua kuna siku ya tatu, kuna siku ya tatu, kuna siku ya tatu, kuna siku ya tatu, kuna siku ya tatu. And it happened. Now this is the third day. It happened. Now this is the third day. It happens. Shavarate, iketepe, yekepako, wakatape, liketusa, shate. Destiny yako, shule yako, hatima yako haitazuiliwa. Baada ya siku ya tatu ulianza kumwona Yesu hatembei tena, anaapia tu. Spidi ya Yesu ilibadilika baada ya siku ya tatu kaburini. Spidi ya Yesu ilibadilika. Ndio, akupe speed, akupe speed. Maana siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu inakuja na ufufuo. Siku ya tatu inakuja na speed. Mimi sijui nini kimefungwa, lakini sikia neno la Bwana. Kwa nguvu ile ile iliyomfukua Yesu kutoka kaburini, haiko katikati yetu. This is a prophetic order in the realm of the spirit. Yerabarananandeskepetabaha. Koshete pakata. Lesuvaketapa. Hatima yako haitaendelea kukaa kaburini. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na mnaotutazama online, hatima yako haitaendelea kukaa kaburini, haitazikwa. Yes, Master.
My God. Awe kaa nami. Kaa nami. My daughter, I see promotion in the realm of the spirit. I see promotion in the realm of the spirit. Makate peke valikata pale kovalata. Jedibradia kata kutoka utosini mwako mpaka wayo wa miguu yako. Lesiva, I declare. Lesuva kipradia ba, may you see the ladder. May you see the ladder. See them ascending and descending to minister for you. Ripaka, see them. Open your eyes, my daughter. See them. Open your eyes and see that portal, a beautiful portal where the presence of God, Lesuva, is securing a region in the realm of the spirit for you. And angels are ministering before you. Masalia kitapakata. Prophetic unction and healing hands. Marani lesive ketapa. The medical background was not in vain, my daughter. It meant something. And that particular thing is what I'm declaring now. Healing hands. Healing hands. Healing hands. Shadabalakatepelekavatapa. Lesuvakatele mahanta bahadibaho. Ni mizuri kama nini miguu ya wao wanaoeneza Injili. Habari njema zitatoka kwako mwanangu. In the mighty name of Jesus. Popote utakapokanyaga habari njema zitakuwa zimekuja mjini. Kaa nami, ye uhambe nami dawamu. Ye kaa nami, ye kaa nami, ye kaa nami dawamu. Ye kaa nami, wakanami Yesu. Ye kaa nami. Amieliese, kurieliesaya. Wekanami, wekana mimi. Hii njia ni ngumu bila wewe. Hii njia sijawahi tembea hapo kabla. This time I want you to lead my way. Wahudumu, mnajua nini? Wewe mwacheni. Uwepo wa Mungu huu hawezi kumwacha huyo. Mwache tu, mwache, mwache. Mwache, mwache, mwache. Nguvu za Mungu zitapita. Mwache tu, mwache. Mwache. In the mighty name of Jesus, just leave her. Mwache, mwache. Mwache, nikisema mwache, mwacheni. Ninamaanisha. We have migrated to another level where the Lord is himself is ministering to his people. Now it so happened that hakuna kuhani aliyoweza kuhudumu mambo ya kukemea kemea, itafika point utaiacha, kwa sababu nguvu za Mungu kazi yake mojawapo, mapepo hayawezi kukaa, na nguvu za Mungu ziko katikati yetu na tunazichannel kwenye kila shida, kila changamoto kwa jina la Yesu Kristo. So long as mfalme wa utukufu ameinuliwa mahali hapa, hakuna mapepo yatatusumbua, hakuna. Focus, endelea kumwabudu Bwana. Kila mtu chukua sigino yako. Nguvu za Mungu ziko hapa, mpe heshima anayostahili. Do not lose focus.